2023 mtumishi wa Mungu alikuja Kigoma.
Ndio.
Wakati huo mimi nilikuwa na changamoto.
Wakati ulikuwa na changamoto gani?
Nilikuwa na changamoto baada ya mume wangu kunioa, kuna marafiki zake walimwambia kwamba mimi ni mgumba sizai.
Walikwambia huzai.
Alivyoniambia kwamba fulani ameniambia wewe ni mgumba huzai, nikasema mimi nitazaa tu.
Ndio.
2023 mtume alivyokuja, nikawa nimechukua mafuta ya upako pamoja na maji.
Wakati huo umeishi na mume wako kwa muda gani?
Ilikuwa ni muda mfupi tu baba, ilikuwa ni kama miezi 4, lakini walinitamkia hivyo.
Ilikuwa miezi 4 tu.
Ndio.
Wakasema huyu uliyemuoa hazai.
Ndio. Hawezi kuzaa, ni mgumba, ndio maana alikuwa anashinda kanisani.
Kwa na mume wako naye pia kaamini.
Mume wangu akaamini, alikuja hayuko sawa kabisa siku hiyo. Baada ya hapo alivyoniambia, nikamwambia mimi nashukuru, lakini ninaamini kwamba mimi sio tasa na wala sio mgumba, maana neno la Mungu linasema hakuna tasa wala mgumba juu ya Israeli.
Ndio.
Nilivyoamini hivyo nikachukua mafuta na maji ya upako.
Kipindi hicho mtumishi wa Mungu akawa amekuja Kigoma.
Mtumishi wa Mungu alikuwa amekuja Kigoma, ile operation washa taa kila mkoa.
Ndio.
Alipofika mimi niliondoka, nilihudhuria ibada mbili.
Ndio.
Nikachukua mafuta na maji ya upako nikawa napaka kwenye maziwa na tumbo langu. Wakati huo namwambia Mungu, naomba Mungu nipe mtoto wa kiume.
Ndio.
Na huyu hapa niko naye anaitwa David Steven.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Huyo ulimpata baada ya mtumishi wa Mungu kuja Kigoma.
Baada ya mtumishi wa Mungu kuja Kigoma, mtume, sikuona chochote. Yaani sikuona period, niliona mimba.
Uliona mimba?
Niliona mimba.
Wow, pigia Yesu makofi. Wangapi anasema na mimi napokea leo? Una imani? Ushuhuda pili?
Shuhuda ya pili, mimi nimekaa nyumbani, nilikuwa nafuma mashuka nyumbani kwangu, ndio ilikuwa biashara yangu.
Ndio.
Wakati nafuatilia kwamba familia, nikamwambia Mungu, watu wakinitazama wananiambia mimi ni mtu mkubwa, wengine wanakuja ni wakope hela. Nikamuomba Mungu kwenye Komboa Familia anipe kazi.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu, nimefuatilia Komboa Familia. Mwaka huu mwezi wa pili nilipigiwa simu na mtu ambaye alikuwa ni bosi wangu wa zamani.
Ndio.
Akaniambia kwamba anaomba niende Kasulu mjini kujaza mkataba wa kazi. Nimesimama hapa, mimi ni meneja masoko internet, ninalipwa vizuri, ni baada ya kufuatilia maombi ya mtume usiku wa Komboa Familia.
Ni baada ya madhabahu. Wow. Wangapi anasema na mimi leo napokea? Unayo imani? Mama umefurahi.
Mungu ametushangaza sana.
Umefurahi.
Ushuhuda wa tatu, mtumishi wa Mungu. Mama yangu amezaa watoto watano. Kwenye hao watoto watano, wawili tayari wameajiriwa. Lakini mama yangu tulimjengea nyumba ikaishia kwenye kenchi kwa muda wa miaka 3. Nina kaka zangu ambao wamesoma na wana kazi, lakini ile nyumba ilishindikana kabisa ndani ya miaka 3.
Ndio.
Mvua imekuwa ikinyeshea kwa muda mrefu. Nikawa naomba kwenye Komboa Familia. Likizo ya mwaka jana mwaka juzi mwezi wa 12 2023, huo huo mwaka ambao mtume alitoka kule. Kaka yangu alitoka huko Arusha akaja moja kwa moja kafika anaezeka nyumba ya mama kwa bandari 6.
Mpaka sasa hivi?
Ninamshukuru Mungu.
Mpaka sasa hivi
Mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, Mungu ametufungua kabisa familia yetu.
Mungu amefungua familia.
Kabisa.
Pigie tena Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Twende kwa haraka mtafsiri.
Amen. She's happy, Hillary, testifying the goodness of the Lord, saying that she was looking for a fruit of womb. That was just after she got married. Then some people told her husband that his wife can't give birth. So she went to the Kigoma Crusade, took anointing oil and anointing water. Lo and behold, she conceived and gave birth to a baby boy. But also she's saying that she was looking for a job and she connected herself with Operation Deliver Family. Lo and behold, she got a job as a marketing manager. But also she said that they started building a house for their mother. There are 5 of them, but they couldn't for over 3 years. But just after connecting themselves with this altar, lo and behold, now they have already finished building the house. To God be the glory.
Pigie tena Yesu makofi. Mama, Mungu akubariki sana. Usiache madhabahu, simama pamoja nayo. Karibu. Waambie watu wa rise.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Lukeresha Ifegero Madalo.
Unaitwa?
Lukeresha Ifegero Madalo.
Ndio.
Nimetokea mkoa wa Morogoro, wilaya Malinyi.
Nimekuja kutoa ushuhuda wa mke wangu ambaye alipata ugonjwa wa mapepo.
Mke wako.
Ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 25 mwaka huu.
Mwaka huu.
Baada ya hapo tukaja Jumapili tarehe 30, nikamleta hapa kwenye kanisa.
Ndio.
Tukaja kuombea tukamleta hapa, nikamleta hapa.
Ulikuja naye hapa.
Kaja kuombea, tukarudi nyumbani. Kwenye tarehe 3 mwezi wa 4 akatapika shilingi 20.
Alitapika shilingi.
Shilingi 20. Alafu akatapika na ilisi nyekundu.
Na hirizi.
Katapika na ilisi nyekundu. Basi baada hapo ndo akaanza akapona kabisa mke wangu.
Ndio hivyo hapo. Ndio hivyo hapo kwenye picha.
Ndio hiyo hapo shilingi 20 na ilisi ile pale.
Hivyo vyote alitapika baada ya kutoka kwenye upako.
Baada ya kutoka kwenye upako ndo akatapika ilisi na hela hiyo.
Sasa hivi
Sasa hivi mzima amepona kabisa, nimemshukuru Mungu.
hana tatizo.
Hana tatizo lolote.
Pigie Yesu makofi. Umefurahi? Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Amen. Mungu akubariki.
Amen. Is Lucretia testifying the goodness of the Lord, saying that his wife was demon possessed, and they came here to this altar, and after being prayed by the man of God, they went back home, and she vomited 20 shillings, a Tanzanian coin, and also a red charm. Since then, she has been delivered. To God be the glory.
Pigie tena Yesu makofi. Asante. Karibu mtu mwingine.
Arise.
And shine.
Kwa jina naitwa Salawi Yuda Jinai.
Unaitwa?
Salawi Yuda Jinai.
Ndio.
Kuanzia 2022 nilikuwa naumwa mgongo, kiuno, magoti, lakini nikaja hapa madhabahu hii.
Ulikuwa unasumbuliwa na mgongo, magoti na kiuno.
Mgongo ndiyo. Nikaja hii madhabahu hii
Kuanzia mwaka gani? Mwaka gani?
mwaka 2022 ndiyo.
2022.
Nilipokuja hapa madhabahu hii nikaanza kutumia maji, mafuta ya upako na maji ya upako.
Ndio. Ndio.
Nilikaa karibuni mwezi mmoja hapa, wiki 4.
Ndio.
Lakini ninapoanza kurudi nyumbani nilijisikia magonjwa yote yameanza, mwili wote ukawa mkakamavu mgumu.
Ndio.
Niliporudi mpaka 2023 nikaja tena, nikaona hali yangu inaendelea vizuri sana.
Ndio. Inaendelea vizuri.
Pamoja hapo hapo 2023 hiyo, na mke wangu naye akaanza akaingiwa mapepo.
Ndio.
Tukaanza kujiungamanisha, tukajiungamanisha, lakini nikaona mke wangu hali yake anaendelea vizuri anapotumia maji ya upako na mafuta ya upako, anaendelea vizuri mpaka saizi mzima, na mimi mwenyewe nimepona.
Anaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Pigie Yesu makofi. Wangapi anasema na mimi leo napona? Unaamini? Mungu akubariki sana.
Amen. Is Sarawi testifying the goodness of the Lord, saying that since 2022 had a problem of back pain, knees and waist.
Amen.
And he came to this altar, took anointing oil and anointing water just after using, was healed. But also saying that 2023, his wife was demon possessed, and they connecting themselves with this altar and also used the anointing oil and anointing water. Lo and behold, was delivered. To God be the glory.
Pigie tena Yesu makofi.